Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Hata naona ni kama ofisa nani amefika pale.
Imefika pia.
Yeah, thank you. Karibu Mr. Charles. Karibu sana. Ehe.
Nilikwambia gari yangu kuna matatizo kubwa sana.
Yes, you told me that.
Sorry to say, lakini wacha tu nikwambie. Ama mafans wanasikia, tutaongea baadaye ama itakuwa ni. Unajua hiyo gari imechotwa. Yeah.
Hautaki wasikie
Ilikuwa ya loan lakini
ile gari yako
yeah.
imechotwa.
Mm.
Ile Forester.
Wewe na wewe unatakanga hadi mazishi.
Yaani imechotwa kagari man. Usijali.
Hali tu ya wanaume.
Yes.
Alafu man, watu wanakuweka aibu mbele ya watu bana.
Mm. Mhm.
Hmm?
Yes.
Nasikia mama akiniambia hapa kuna mechanic, wanajiita mechanic.
Mm.
Kumbe hata wameweka gari ya recovery hapo imeenda iko.
Eh.
Senior.
Mr. Charles, habari yako?
Yes sir. Mimi niko poa.
Mr. Njagi, si tufanye sharing is caring hapo, umpe kama hiki pia.
Ah,
Ah, sauti niko nayo.
Asalimie mafans.
Sauti niko nayo.
uko na sauti ya moto. Sawa.
Ile baseline.
Yeah.
Yes, karibu sana. Hapa ni kwa Senior Dave TV, ikiwa show ni ya kuguza stress show. Inafanyika kila siku wakati kuna amani.
Ndio nafanyanga hii masaa. Ah.
Lakini wakati ni kubaya, inabidi tunajiforce. Kama leo ni kujiforce. Kwa sababu najua ni kubaya, tunafaa kuwa mission.
Yeah.
We,
Yeah, salimia watu.
Ah, mi acha nisalimie mafans wako. Ndio si mafans wangu. Sijajuana sana nao.
Mm.
Yeah. Niwasalimie sana.
Yes.
Niwaambie asanti kwa kutushikilia kwa maombi. Juu kama wale tumefika ni God.
Mm-hmm. Ni kweli.
Maombi yao inafanya kazi.
Mm.
Na support yenye wanatusupport nayo tuna appreciate, tunakubali.
Mm.
Wanafanya kazi muhimu na sisi hatuwa disappoint.
Mm.
Tunang'ang'ana, kama kuna mahali kunaenda vibaya watusamehe, si kupenda kwetu, ni hali ya maisha,
Mm. Mm.
lakini tunang'ang'ana mpaka mahali tunaweza, na tunashukuru Mungu.
Mm. Thank you very much, Mr. Charles.
Yes.
Mi nashukuru sana. So far so good. And may God bless you each and every day.
Amen.
He, mimi kazi yenu bana. Sijui nitasema nini. Ningekuwa naweza wachijia mbuzi, nikuwe na ile nguvu ya kuwachijia mbuzi, ningewachijia saa hii.
nguvu hauna ama ni mbuzi hauna?
Unafaa ufanye mpango, unafaa ufanye mpango.
Ni pesa sina. Ningekuwa na pesa, ningesema hata saa hii kuje. Na tuichinje saa hii.
Ungepea hata ofisa maji ama
Oh, by the way, wacha niende kitchen niangalie tumaji. Mr. Charles, ambia mafans kitu bana.
Eh?
Waambie kama uko na mtu. Naona wengi wana shida hii box yangu.
Eh,
Nataka Charles, nataka Charles, nataka Charles.
ngoja nimalize kazi. Kazi muhimu. Unajua hata Samson alimalizwa na Delilah. Eh? Eh, ngoja kwanza nimalize mission. Hiyo ingine tutaongea baadaye.
Anashinda kusema nataka Charles.
wanataka kuangusha soja.
Kuna mwingine niliona akisema ati ukiwa na mtu kama, ukiwa na bwana kama Charles, watoto wako na security mpaka sijui wafikishe miaka ngapi.
Mm.
Sijui mbona hawaitizagi namba ya Njagi. Njagi.
Wanajua mimi ni mzee wa boma. Mimi ni mzee wa boma.
Eh?
Unajua mimi
Yes. Thank you, thank you watu wangu.
familia iko.
Yes.
Tunasema nini? Tunakwambia nini?
Kuna mmoja niliona akisema, niliona comment, nilikuwa napita pita hivyo. Nikapata wanasema ukiwa na mtu kama Charles, ukiwa na bwana kama Charles, watoto wako wako na security mpaka wazae tujukuu.
Hiyo ni kweli.
Naweza wekea security hata kama sitakuwa bwanake. Si mimi ni mtumishi kwa wote.
Sasa alikuwa anauliza, ako na mtu?
Si mimi ni
Ako na mtu?
Sasa ama unaweka wote.
mtumishi kwa wote.
Utajua wewe venye utajipanga. Jipange mama, jipange.
Lakini hata nilikuwa naona kuna wenye walikuwa wanaitisha namba ya Chorea.
Mm.
Lakini nashindwa mbona waitizi ya Mr. Njagi.
Anajua mimi ni mzee wa nyumba. Familia iko. Hatutaki kuongezea hiyo maana tuliacha huko. Unajua tulikuwa huko tukaachana nayo hiyo yote.
So guys, sijui kama watu wangu wako na ile ya furaha ya kusema tununue buzi yenu, maana nataka mkule kabuzi tukiendelea na mission.
Hao ndio wanasema.
Sijui watu kama, wacha nione kwa comment ama watasema after mission, wacha nione. My guys, hao watu wa kule buzi hapa mnaonaje? Ama kwanza watulie.
Si unasemanga wanasema alikuja uniite live.
Mr. Njagi, niangalilie comment kama wanasema yes ama no. Wakisema no, tuendelee na our show, si ndio? Wanasema aje? Wako ready kununua buzi? Let me hear. Hakuna mtu anaongea, wanasema wakule. Mnaona wawili wamesema, guys, wakule buzi ama kwanza tutulie kidogo. Hey, these guys are doing a great work, man. Watu wanasema aje? Kama unataka wakule buzi, just send your support here. Hiyo buzi hata inaweza kuliwa live kwa kichaka, si ndio? Maadui, mtaibika. Sisi tunakuja kuwapata tukiwa tumekula nyama. Muamini Mungu ni mwema kuliko kila kitu. Watu wanasemaje, Mr. Njagi?
Unasema yes, yes. Mingi sana.
Wanasema wakule buzi.
Wengine wanasema hata ng'ombe ni mzuri.
So guys, kama unakubaliana na mimi wakule buzi, send your things. Tununue kabuzi. Kuna mtu anasema nitawabai, hata amekuja comment. So guys, let's do this.
Kuna mwenye ameuliza kama ni konoko.
Ndio huyu adui aibike. Ndio huyu adui wetu aibike. Huyu anaitwa nani huyu? Huyu Chorea. Najua anatuwatch.
Sio moja.
Anashinda hapa akifurahi furahi.
Sio moja.
Tubuy buzi.
Adui sio moja.
Buzi ni pesa ngapi, Mr. Charles? Si ni 5K.
Mbuzi 5K hiyo ni nini?
5K tukiwa na 5K. Nini? Nikoli.
Hiyo ni mtoto wa mbuzi. Mbuzi yenye wazee wanaweza kula maybe. Sasa hizi mbuzi ziko na bei.
So guys, wacha tubaie hawa watu mbuzi, manzi tu appreciate their job.
To 13,000.
Naona kuna mtu anasema ni 10K. Namba nimepini hapo. Jina ni David Muigai. Wacheni tubai kabuzi kabiobio guys. Kwani watu wanatuenjoy? Sioni hata mtu ametuma kamia. Guys, kwani mna enjoy our officers? Si watanichukia? Waona kama mimi ni mtu wa uongo. Eh? Na hii buzi yao hata inafaa pia ikuliwe kwa kichaka. Si ni kweli? Wacha tuone. So guys, do the necessary. Watu sebe, hata mtu akituma kasoso, I think itakuwa sawa, si ndio? So guys, do the necessary. Tununulie ofisa buzi hapa.
Unaona saa zingine nikiwa kwa nyumba ukiwa live naingianga naangalia nasoma watu nasikia tuletee Charles, ndio mimi huyu sasa niko live.
My guys, yani imagine officer. Mbona hawataki kubuy buzi? Na mtu anasema big up officers. So guys, wacha tugoje buzi.
Watabai.
Guys, kabuzi kakuje. Hata afadhali mtume mtu mmoja atubaie, abaie. Mimi sitaki ni ofisa, nataka wabaiwe buzi. Kuna mtu nimeona ametuma kamia moja. Akasema James, nimeona kitu yako. Akasema ofisa wa kule buzi. Thank you. God bless you. Ametuma kamia mbili.
Charles anaitwa nani? James.
Ambia James abarikiwe bana. Aya, James. James barikiwa. Nani mwingine anatubaia buzi tukiendelea? James, siwaambie watu wako bana wafanye hivyo, wabaie officers buzi. Although kuna mwingine naona hapa ametuma kabuzi ka 150, thank you.
Waambie.
Sasa tuko na 350.
Tunaendelea.
Sisi tunaenda.
Safari inaanza na step moja. Kienda.
Sasa tuko na anaitwa Eric Ochieng. Eric Ochieng anasema tukule buzi. Thank you very much.
Na wakumbushe wapige likes hapo za maofisa.
Yeah, na wapige likes za maofisa hapo tukisonga.
Na nasikianga hii story ya spana ni nini hiyo spana?
Kuna mwingine naona ametuma kaso, anaitwa nani huyu? Jessica Mwachiro. Sasa tuko na 450.
Asante.
Buzi tutakula ama hatukule?
Tunaendelea. Hii tunakula.
Mafanzi buzi wanakula ama hawakuli?
Hii tunakula.
Wanasema wakule. Pia na kamzinga. So guys, just support, tununue buzi yao. Tukishanunua buzi yao tuende to our main agenda. Si ni kweli? Yeah. So guys, thank you, thank you kwa mmesema watu wakule buzi, na mimi sina shida kwa sababu mkisema wakule buzi mimi ni nani nizuie? Si nitakuwa hata nitapigwa ile kiboko. Najua kuna watu wakisikia unasema utanunulia mtu buzi anasikia vibaya. Hataki huyo akule buzi. Na mbona watu wako hivyo mister?
Hawataki watu wakule mbuzi.
Hawataki kabisa.
Nani hapo?
Kuna mtu nishaisikia na nikasikia akisema ati yeye hawezi baia watu chakula.
Sema. Mbona?
Lakini yeye anaweza taka kubaiwa.
Si unajua hao obvious wanapenda.
Then he must.
Wewe si unajua hata ule mtu mwenye anakulanga bibi ya wenyewe hawezi taka wake akuliwe.
Kwa hivyo ni wivu inamsumbua. Hapo namna gani?
Kukuliwa bibi naye.
Inataka kupunguza stress, haitaka mambo mingi. Yeah, inakuwaga hivyo. Yeah, so my people, tuendelee kubuy kabuzi tukisonga, and I think maofisa wata appreciate. They will appreciate, they will really totally appreciate. Naona kuna mtu ametuma kaso, thank you, God bless you. Tuendelee kubuy kabuzi, si ndio? Yeah, tukisonga 1875 of you man. Karibuni sana. Lakini nafurahiaga juu ya hao mafans wanapenda kusaidia. Kwanza wakisikia ni chakula.
Naona huku wakinini wakiitisha namba yangu. Namba yangu ni 911. Namba ya kazi.
Waambie mtu mwenye nataka namba yako ni 911.
911.
Inaitagwa by then unachukua. Mwambie apige sahi.
Ukipiga tu hiyo.
Ni 991. Au unaweza pata ni majangili hao. Majangili ni wengi, maybe wanataka wakutrack.
Wakinipigia. Hata wakinipigia mimi siogopi.
Mimi niwaambia wakikuja kunitrack wanapata nimezingirwa na damu ya
Lakini unajua mimi si tuwaogopangi. Hata tunapenda. Unajua sisi ndio tunaenda kuwatafuta. Sasa wanaweza fanya kazi kuwe rahisi wakikuja kututafuta.
Wakikuja inaweza Kweli. Kama hii jangili na shida ikipiga simu, lakini sitaki kumuinvite kama mbuzi haijatosha.
Ah, chana hiyo jamii.
So my guys, naona sahi tumefika 1800. My guys, mbuzi mmesema ni ya how much? Mbuzi mmesema ni ya how much? Wacha nisikie. Mbuzi wamesema ni ya how much?
Kuna wenye wanasema 12, kuna wenye wanasema 15.
15, 13.
Aha. Mr. Charles, hii mbuzi unataka, juu unaona ni kama tutakula hii mbuzi. Unataka tuikulie wapi?
Mbuzi.
Tuikulie kwa msitu.
Inastahili kwa msitu. Kwa sababu unajua that is our playground. Hiyo ndio tutafanyia mchezo wetu wote.
Unaona venye hawa watu wanafanya. Mpaka saa hii kuna kutuma message na nini? Kutuma message na private number. Si unaona? Hata nyinyi shideni hapo mkiomba mbuzi, hamununuliwi, ni mimi na wakura.
Nani wewe sasa?
Majangili.
Huyu si ni gaidi, anasema ati hatuwezi nunuliwa mbuzi.
Hey, ya.
Situaibishe hao magaidi bana, waache mchezo hiyo wanakuwaga nayo.
Na hii gaidi ni kiburi.
Huyu ni kiburi, unaona mpaka sasa amekuja kuchokoza mafans wangu.
Ngoja.
Unajua ni mchezo ametuchezea. Sana anataka tumtrack.
Nilikwambia usibabaike, sisi tuko na wao.
So guys, so far naona tuko 3K. Watu wasaidie bana tupate 10,000. Tukifikisha 10,000 tunaendelea, tutatafuta hata kama ni 7K.
Kuna mwenye anasema ati hapo upatie hao magaidi block. Usiblock huyo gaidi hata mmoja. Don't. Wacha waandike kile wanaandika wote. Na ndio tumekuja waone hatuogopi.
Haya, kuna wengine naona wanauliza.
Jina ni David Kimani mwenye anauliza.
Kuna wengine naona wanauliza tunaongea stori za mbuzi, Elvis na Champe wako wapi?
Waambie watulie.
Tulieni.
There is light.
Mshapata Grace. Kwa hivyo hata hao wasikuwe na wasiwasi.
We have some good news.
Kazi tunaifanyanga usiku na mchana.
Sisi hatulali.
So mbuzi itasimamisha kupata kina Champe.
Mimi niliwaambia kazi yao ni kuweka tu bundles. Unaamuka tu unaweka bundles. Unaangalia sini ameweka nini. Si niliwafanya munimiss kwanza one week sikuwekea anything. Nilikuwa nataka wanimiss.
One week huko ile.
Sikuweka kwa channel yangu.
Ah.
Niliwaambia kwanza nataka wanimiss. Nione kama wanaweza survive bila sini. Juu sisi tutakuwa tunaenda hata mission za 3 months.
Sasa ungeweka kuwa msitu, msitu kuna network.
Hata siku najua mimi sini inaekanga director, although naye mliona venye alifanya, lakini sasa hatujajua, tutajua. Yaani siku hizi maisha imekuwa hivyo.
Eh?
So guys, naona saa hii tumefika how much? Tumefika how much? Tumefika 30, 38. Tumefika 3800.
Naenda, si nikwambia watu hawa watu.
Watu watasupport, tutapata buzi.
Kwanza leo wenye wameniona live.
So mwenye anaingia saa hii tumesema aje? Leo ni siku ya kubuyia officers mbuzi. At least tumeokoa, yani tumeokoa an innocent soul.
True, true.
Si ni kweli?
Yeah.
Ule msichana by the way, Tumempeleka hospitali na I think pia nitamleta live aweze kuaddress the people.
Grace. Yes.
At least pia tuweze kujua Amefanyiwa nini. Although
Uliniambia nikutumie bao, ujaribu kulipalipa bilo. Ulimalizia?
yeah, by the way, lakini Mr. Sipendi kuambia mafans kwa support upande wa B, bila unapendanga na najaribu kuongea hata na watu wao.
Mm.
Unaona?
Mm.
Maybe ikikosa tunakopa.
Mm. Mm.
Kuna pahali tunakopanga Equity. Tunalipa pole pole.
Mm. So bili yake ilikuwa inakuja pesa ngapi?
Yani so far imefika ilikuwa ngapi? 38K.
Okay.
But bado kutoka.
Mm.
Sai bado. Kwa sababu tuliambiwa kuna vile kuwa ameinterfere na sehemu zake za siri zilikuwa zime
But sasa ako stable.
sitaki kuongea sana but si kuzuri.
Ako stable.
Yani unajua kuna vile walikuwa wameinterfere.
Wanaweza mdischarge lini?
Maybe next week ama maybe by the end of this week.
Mm. That mission was so, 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 so dangerous and terrifying by the way.
So tiresome. Ilikuwa so tiresome.
Yeah.
So guys, naona tumefika ngapi? So far tumefika 4500.
Charles ameambiliwa style deadly deadly hapa.
My people, mtu wa kujaza tu mtoeni hapa. Ati?
Eh?
Kuna Charles ameambiliwa style deadly deadly, sijui hiyo ni gani? Ni mbuzi imeanguka ama
Oh, kuna mtu amemwambilia style dead dead.
inashindwa.
Anasema lini?
Teachers nimekuwekea style deadly.
Na mimi nitasimamia gari yangu, niweke mafuta nimpeleke na nimrudishe.
Hey.
Charles Marimi.
Hey.
Hawa wazazi wangu na wao bana.
Mm.
Ai. Yaani hakuna mtu anaona Mr. Njagi.
Hawezi niona.
Eh?
Hawezi niona.
Niambia 911 niko mteja, niko live.
Niliwaambia mimi ni mzee wa nyumba, mimi ni mzee wa boma.
Nimeizima. Eh?
Guys, hakuna mtu anaona Mr.
Hapana.
Njagi. Kwa nini hamuoni Mr. Njagi hapa?
Mimi ni kase. Mimi ni kase.
I think kuna mtu anapiga simu, acha tusikie anasemaje. Hello.
Ndege ako na mtu.
Yes.
Oh, niko na mtu hapa.
Habari,
Salama.
mi naitwa Mutuku eh.
Mutuko, umenunua mbuzi?
Mimi nataka nitume 500 saa hii
Asante Mutuko.
na munitafute kwa hiyo namba private niwanunulie mbuzi. Hii kazi mmefanya,
Eh.
tumeanzana na nyinyi mbali sana.
Asante, asante.
Thank you, thank you, thank you very much.
Asante sana Mutuko.
Natuma 500 saa hii, salimia Njagi, salimia Charles.
We salute you, man.
Natuma 500 saa hii, save hiyo namba yangu, mimi ni contractor, sawa?
Sawa.
Takuja kuwanunulia mbuzi kabisa, mbuzi life
Wazi.
Unajengaga nyumba?
sana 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 sana.
Aha.
Hata ukitaka drawing, ukitaka kila kitu, mimi si umeona Trugola imekuja Umoa Builders.
Aha.
Nimeona hivyo.
Mimi contractor eh.
Okay.
Hata juzi nilituma 500, saa hii natuma 500.
Asante sana. Mbuzi lazima tununue.
Lakini sasa munitafute hii, munitafute one. Saa hii niko Kisumu lakini nakuanga Nairobi eh.
We, na unatembea.
Tukule mbuzi live hawa wazee. Ai bwana, mimi
Hao magaidi watajua hawajui. Wagoje tu.
waje watajua wajui. Wacha nitume 500 saa hii saa hii.
Asante sana. God bless you.
Sana. Okay, thank you so much.
So, watu wanasema tukule mbuzi.
Kuna mama hapa anasema Njagi ni warika yangu hapa.
Hello. Hello.
Mzee wa rika yangu.
Eh.
Asante, asante.
Hello. Yaani siku hizi watu wanataka watu
Sitaki side chick.
Ndio unajua watu wanasemanga ati wazee ona nikismile. Mimi nawaambia mimi nakuwa mtu wa furaha, lakini ikifika ni kwa kazi, kazi tumefanya.
hello. Hebu kidogo kidogo tusikie bana anasemaje. Hello. Hello, hello. Habari yako? Sasa naona tumefika 5K, eh?
Nilikuwa nasema sababu sasa amefanya kazi nzuri sana wakiwa na wakiwa na anaitwa Jambo, mnitumie namba ya nini ya Charity, niwatumie kila mtu 1,000 moja.
Sawa sawa, nitakutumia. Si unichat WhatsApp?
Sawa basi.
Thank you.
Ni sawa yote mami.
Thank you sana.
Hello.
Hello.
Yes.
Senior Dave.
Habari yako Bazenga?
Yeah?
Habari yako?
Habari Senior Dave.
Niambie nisikie mkubwa.
Uko aje?
Niko salama bana.
Thank you.
Asante. So guys, I think Mr. Officer.
Wanasema nisalimie Mama Emma.
So guys, tumebakisha 5K tufunge hii mambo ya buzi ndio tuende to the next level. My people, situbaie hawa maofisa buzi. Imagine, hata najua watafurahia sana. Tumebakisha 5K manze.
Hakuna mtu anaweza jitolea atume tu once tuondokee hii story. My people, unajua tu we have a long things to discuss tonight.
True. Yeah, tuko na kazi mingi.
Na venye niko na warembo wengi huko wananiita my baby, my baby, my sweetheart. Eh?
Wanakuambia my love, mimi wanaita Njagi ni wetu. Hawezi niambia Njagi ni wako. Na by the way wanasema Mama Emma asalimiwe. Kuna wakati amleta hapa.
Hata kuna mtu naona anasema hapa ati Njagi, sijui ni nini utafanya. Anza kukula dimu.
Kuna nini?
Nasikianga hapendi kitambi.
Hakuna kazi mumenipea nikashindwa.
Please, please, please.
Ama niwapatie namba ya Mama Emma wamuulize.
Please, ati please ni connect na Charles, niko serious. Na waona mko live. Z ufanye kitu.
Njagi ni anko.
Charles. Kwani siri ni gani?
Yes sir.
Si upe huyu mtu siri bana.
Ah, mimi sitaki hizo siri.
Mi unajua ukiwa na favor ya God,
Uzee umeingia, uzee umeingia.
Yes.
kila mtu anasikia tu anakupenda.
Anasikia tu anakupenda. Thank you.
Ni favor ya God.
Ni favor ya Mungu.
Hakuna story na nini.
So my people, naomba tu watu waweze kusupport, tuweze kununua mbuzi na ndio kila kitu ikuwe sawa. So far naona tuko na 552, 5200, tumebakisha 48 tumalize story ya mbuzi. Si ni kweli? Tukiendelea. Yeah, si ndio? So guys, tafadhali tafadhali watu wangu, hao ni maofisa wetu wametusaidia sana. Hata in fact hata sijui nani ataenda kuambiaje bosi wake, sijui venye kutaenda, lakini Mungu maybe ataleta njia, sijui venye ataenda kuambia bosi wake, but Mr. Nani ndiye najua sana. Naona fan Kisii, kuna mtu ameandika fan Kisii. Wacha tusikie anasemaje, si ndio? Hello.
Hello, Senior Dave, my son.
Habari yako mami?
Salama sana, huyu ni Pastor Damaris from Kisii. Sasa Biblia yenye nilikupeanga ulichukua wapi lakini?
Biblia niko nayo.
Haya, sasa hawa ndugu zangu Njagi, I salute you in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Yes, thank you.
How do I pray that when the devil says no, God must say yes.
Yes.
Wote wabarikiwe, wafunike na damu ya Yesu.
Amen.
Natuma kitu watu wa kule, na tunaendelea kuombea Mungu awafunike na damu ya Yesu, wasikoswe na damu ya Yesu katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante mama Eva.
Asante sana.
Amen.
Mumeua Goliath na Goliath atanyamaza, kichwa ya Goliath mtainua juu. Amina,
Ni kweli, ni kweli.
Thank you.
barikiwa.
Asante.
Asante.
So guys, naona tumebakisha 48 hadi. Mnaonaje tuendeleage na mission wa kisupport?
Yeah, tunaweza endelea, unajua kazi ni muhimu.
Kazi ni muhimu. So my people, wacha tuendelee na mission.
Kazi ni muhimu sana.
Na kama una feel ni poa waweze kukula buzi, you can just support through our number which is 0707 967 032. Please, wacha hawa watu wakule buzi. Najua hata wakikula buzi waone ni kweli tuna inaitaka kuwapenda, najua watafurahia sana na watakuwa in case tuko na shida watakuwa wanaweza kukam. Unajua niliambiwa mgeni ni roho, yani mgeni ni kama mto wa kukuja akienda, si ni kweli? Wacha hawa watu hata ile siku tutaachana, watakuwa tu wana miss kukurudi hapa, si ni kweli? So guys, I think ni mimi nilikuwa nimeitisha hii meeting kwao. Naona kuna mtu mwingine anataka kuongea na nyinyi, wacha tusikie kama anataka kununua mbuzi, si ni kweli?
Mweke live live. Hata salamu ziko sawa.
So guys, tafadhali tu, just a minute niweze kusikia, I think, wacha tusikie anasemaje. Naona napiga piga sana. So guys, najua buzi mtanunua na ndio kila kitu ikuwe sawa. Acha tusikie. Hello. Hello.
Hello.
Yes.
Sasa
Niko salama.
naitwa Karo, mimi ni fani wako. Naona ile kazi mnafanya ni nzuri and don't forget to pray. Tunaombea Champe, tunaombea Elvis.
Ni kitu nilikuwa nimeona pale najua. Okay. Hello. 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 Mbona haiongei? Hello. Iko na shida ya network kama nini. So I think we will Kuna mtu anasema Dave na kukoro na kata kolo yangu. Acha nisisikie. Hello.
Senior.
Habari yako? Yaani unakula buzi, sisi hapa ni maji tunakunywa maji ya chumvi.
Niaje Charles?
Fiti sana bro. Fiti.
Ah, poa sana.
Yeah.
Kwaje?
Siko kwa fiti.
Ni salama, ni salama mkubwa.
Sasa mbuzi mnataka aje?
Si buzi ututume kesho tununue buzi. Tutaikulia mission.